Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Basi tutaendelea na somo letu vijana na utumishi. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Vijana na
Ishi.
ninasema hapo vijana wengi, lakini sio wote wanaomtumikia Mungu. Kwa hiyo masomo yetu tunaendelea kujifunza kwa jinsi gani kijana sasa anaweza akamtumikia Mungu katika njia ya kweli na uzima.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Katika njia ya kweli kabisa. Tulijifunza imani na uthabiti, tukajifunza ya kwamba ukiwa na imani au kwa jinsi gani Mungu atatazama imani yako na kukusaidia. Lakini tunaendelea sasa, ni mjue unayemtumikia au ni Mungu gani unayemtumikia. Ndicho kichwa kitakachotuongoza usiku huu. Mjue unayemtumikia au ni Mungu yupi unayemtumikia. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
I hope wote mna vitabu vya Mungu. Funua kitabu cha Yoshua sura ya 24. Yoshua 24. Tufungue wote. Wenye Biblia tupungiane mkono namna hii.
Amina.
Amen. Yoshua 24 nitaanzia kifungu cha 14. Tusikilizane kwa umakini kabisa. Sitatumia muda mrefu sana, lakini kuwa makini kunisikia. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya.
Amina.
Labda kabla hatujaendelea, hakikisha jirani yako hakupigishi stori zisizo na maana wala hainami chini kuonyesha kusinzia. Haleluya.
Amina.
Tupendane kwa jinsi ya namna hii. Hakikisha jirani yako hakuongeleshi sana wala hasinzii, ili tusikilizane kwa umakini. Na natamani wakati huu nisikilizike peke yangu tu, wengine wote tukae kimya. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kwa kumheshimu Mungu tunyamaze kimya. Kitabu cha Yoshua 24 kifungu cha 14 imeandikwa, basi sasa mcheni Bwana mkamtumikie kwa unyofu wa moyo na kwa kweli, na kuiweka mbali miungu ambayo baba zenu walitumikia ng'ambo ya mto, na huko Misri mkamtumikie yeye Bwana. Nanyi kama mkiona ni vibaya kumtumikia Bwana, chagueni hivi leo mtakayemtumikia, kwamba ni miungu ile ambayo baba zenu waliitumikia ng'ambo ya mto, au kwamba ni miungu ya wale Waamori ambao mnakaa katika nchi yao. Lakini mimi na nyumba yangu tutamtumikia Bwana. Tarudia kifungu cha 15. Nanyi kama mkiona ni vibaya kumtumikia Bwana, chagueni hivi leo mtakayemtumikia, kwamba ni miungu ile ambayo baba zenu walitumikia ng'ambo ya mto, au kwamba ni miungu ya wale Waamori ambao mnakaa katika nchi yao. Lakini mimi na nyumba yangu tutamtumikia Bwana. Hao watu wakajibu wakasema, hasha, tusimwache Bwana ili kuitumikia miungu mingine, kwa maana Bwana Mungu wetu yeye ndiye aliyetupandisha sisi na baba zetu kutoka nchi ya Misri, kutoka nyumba ya utumwa, naye ndiye aliyezifanya ishara zile kubwa mbele ya macho yetu na kutulinda katika njia yote tuliyoiendea, na kati yao watu wa mataifa yote tuliyoipita katikati yao. Bwana ndiye aliyewafukuza watu wa mataifa yote watoke mbele yetu na Waamori waliokaa katika nchi hii. Basi kwa sababu hiyo sisi nasi tutamtumikia Bwana, maana yeye ndiye Mungu wetu. Yoshua akawaambia watu, hamwezi kumtumikia Mungu, kwani yeye ni mtakatifu, yeye ni Mungu mwenye wivu, hata wasamehe makosa yenu wala dhambi zenu. Kama mkimwacha Bwana na kuitumikia miungu migeni, ndipo atakapogeuka na kuwatenda mabaya na kuangamiza baada ya kuwatendea mema, badala ya kuwatendea mema. Baada ya hapo akamwambia Yoshua, la, lakini hatutumikii, tutamtumikia Bwana. Yoshua akawaambia watu, ninyi mmekuwa mashahidi juu ya nafsi ya kuwa mmemchagua Bwana ili kumtumikia yeye. Wakasema, sisi tu mashahidi. Akasema, basi sasa iondoeni miungu migeni iliyo kati yenu, mkaielekeze mioyo yenu kwa Bwana Mungu wa Israeli. Akasema, basi sasa iondoeni miungu migeni iliyo kati yenu, mkaielekeze mioyo yenu kwa Bwana Mungu wa Israeli. Ndipo hao watu wakamwambia Yoshua, Bwana Mungu wetu ndiye tutakaye mtumikia, na sauti yake ndiyo tutakayoitii. Basi Yoshua akafanya agano na wale watu siku ile, akawapa amri na agizo huko Shekemu. Mjue unayemtumikia au ni Mungu gani unayemtumikia. Bwana Yesu asifiwe. Basi kitakuwa kitabu cha msingi wa somo letu, ya kwamba kichwa ni vijana na kumtumikia Mungu.
au vijana na utumishi. Lakini je, katika kumtumikia Mungu unamjua unayemtumikia? Bwana Yesu asifiwe. Basi ndio swala ambalo tutalijadili. Baada ya kusema hivyo, funika Biblia yako. Funika Biblia yako. Tumekwisha kusoma, utanisikia kwa makini. Mjue unayemtumikia. Ni Mungu gani huyo unayemtumikia? Bwana Yesu asifiwe. Ni rahisi sana kusema ninamtumikia Mungu. Ni vyepesi sana kusema ninampenda Mungu. Ni vyepesi sana kusema mimi ni mtumishi au mtoto wa Mungu. Lakini je, unamjua kweli huyo baba yako unayemsema ni baba yako ambaye ni Mungu tunayemzungumzia? Bwana Yesu asifiwe. Leo umjue Mungu unayemtumikia. Maneno tuliyoyasoma ni ya Yoshua ambaye alikabidhiwa kuliongoza taifa la Israeli baada ya Musa na Haruni kutoweka. Kwa hiyo akapewa dhamana ya kuongoza taifa teule la Mungu lililochaguliwa na kufikishwa Kanaani. Yoshua basi ilifika kipindi akaonesha kushindwa kabisa kuvumilia miungu ambayo walikuwa wakiendeleza wana wa Israeli. Hivyo akaamua aanze kutengeneza agano upya, ya kwamba ni jinsi gani sasa tutamtumikia Mungu katika njia iliyo sahihi. Akawakalisha wana wa Israeli, akawauliza kama kiongozi wao ya kwamba chagueni leo au amueni leo Mungu mtakayemtumikia. Kama ni miungu ya baba zenu waliotumikia na ile miungu ya Waamori, mumtumikie. Kama ni Mungu wa kweli ambaye alitutoa kule Misri, mumtumikie. Lakini anasema mimi na nyumba yangu tutamtumikia Mungu. Yeye akawa amechagua moja kwa moja ya kwamba sisi tutamtumikia Mungu, hatuwezi tukatumikia hiyo miungu mingine. Akachagua moja kwa moja, ila akawapa uhuru sasa, amueni mtakayemtumikia ni upi? Akawapa swali hilo, ninyi mtakayemtumikia ni Mungu gani? Ila mimi na nyumba yangu tutamtumikia nani? Tutamtumikia Bwana. Akawapa swali la namna hiyo. Kama tulivyosoma, ilikuwa vyema sana Waisraeli kuamua ya kwamba alikotutoa Mungu ni mbali, nasi hatuwezi kumwacha. Wanakiri ya kwamba hii miungu haina pa kutupeleka wala haina msaada kwetu, hivyo sisi tutamchagua nani? Kama ilivyo vyepesi sana mtu kimuuliza wewe ni wa nani, anasema ni wa Mungu. Wana wa Israeli nao walichagua kurupuka hivyo hivyo ya kwamba sisi tutamtumikia Mungu, hatutaitumikia miungu migeni. Kuna kitu cha ajabu anakisema hapa. Anasema katika kifungu cha 19 ya kwamba Yoshua akawaambia watu, hamwezi kumtumikia Bwana kwa kuwa yeye ni Mungu mtakatifu, yeye ni Mungu mwenye wivu, hata wasamehe makosa yenu wala dhambi zenu. Alichokisema Yoshua hapa sio kuwakatisha tamaa, lakini anajaribu kuwaonesha kwamba fungu mnalolichagua huenda msiweze, kwa sababu alikuwa anaona watu wa kipindi hicho, alikuwa anakiona kizazi hicho ni kizazi kilichokuwa kimepotoka, yaani wao ni wao na miungu. Walikwisha ambiwa ya kwamba msitumikie miungu mingine ila mimi, lakini miungu kwao ni sehemu ya muhimu sana na ya msingi. Kwa hiyo anawatazamisha kwamba hata kama mtasema tunataka tumwabudu Mungu wa kweli, lakini bado mna miungu migeni, lakini yeye ni Mungu mtakatifu na yeye ni Mungu mwenye wivu. Wivu yake ni kwamba hawezi akaruhusu mtumikie miungu mingine halafu yeye akawapokea bure bure. Anasema yeye ni Mungu mtakatifu, hamtaweza. Hakuwa anawakatisha tamaa, alikuwa anaonyesha ya kwamba mnachokichagua kiko hivi, sio vyepesi tu, wala sio maneno ya kusema vyepesi sana. Bwana Yesu asifiwe. Anawatazamisha ya kwamba fungu mnalolichagua sio sahihi. Kumtumikia Mungu sio lele mama. Kwa lugha nyepesi angewaambia hivyo ya kwamba kumtumikia Mungu sio jambo la kulala na kuota ninampenda Mungu, sio kitu cha namna hiyo. Kumtumikia Mungu sio jambo la kuamua tu sekunde moja ya kwamba mimi ni mtoto wa Mungu. Kuna hatua unapaswa uzichukue kuitwa mtoto wa Mungu. Ndicho kitu alichokuwa anawatazamisha. Kwa hiyo alipokiri tu ya kwamba sisi tunamtumikia Mungu, akawaambia hamwezi kumtumikia, ni Mungu mtakatifu, mtaweza sasa huo utakatifu. Ndicho kitu alichokuwa anawatazamisha. Na wao wakasema tuko tayari kuiacha miungu yote na kumfuata Bwana. Haleluya. Walimjibu katika mstari huu wa 13, turudi hapo kidogo. Anasema, nami nimewapa ninyi nchi msioitendea kazi, Na samani 23 kwamba akasema, basi sasa iondoeni miungu migeni iliyo kati yenu, mkaielekeze mioyo yenu kwa Bwana Mungu wa Israeli. Ndicho kitu alichowaambia kwamba kama mnataka mfuate sasa huyo Mungu, iondoeni miungu yote ambayo ni migeni, mkaanza kumfuata nani? Mungu. Miungu migeni ni kitu gani? Miungu migeni ni kitu gani? Bwana Yesu asifiwe. Kwa tafasiri ya Biblia, ukisikia miungu, Biblia inaposema, Yesu anapoambia Waisraeli kwamba msitumikie miungu mingine ila mimi, miungu kwa tafasiri nyepesi ni kitu ambacho kinaweza kikatoa nafasi ya Mungu. Ndio nini? Miungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa mfano, wakati huu unatakiwa kuwa kanisani ibadani, labda akija rafiki nikaongea naye nikajisahau kuja kanisani, kwangu amefanyika kuwa kama nini? Mungu kwangu. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana hata hizi sanamu za kuchongwa, ukichonga tunasema ni Mungu, kwa sababu badala ya kumwabudu Mungu naabudu nini? Hii sanamu. Ndio maana ya miungu. Kwa mfano, wakati huu unatakiwa uwe kanisani, lakini ukatokea ugomvi huo ukaufanya huo ugomvi umekuwa nini? Mungu kwako. Kwa hiyo anawatazamisha kwamba kama mnataka kumpata Mungu mtakatifu, ondoeni kwanza nini? Miungu migeni, halafu mfuate huyo aliyekuwa mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Kwetu miungu migeni ni kitu gani? Ndiyo mambo kama haya ya wizi, ndiyo miungu migeni. Hawezi kumfuata Mungu bila kuondoa hiyo miungu migeni ambayo ni kama wizi, uchoyo, fitina, mambo kama haya ndiyo miungu migeni. Bwana Yesu asifiwe. Tuendelee kidogo. Kwa hiyo baada ya wao kusema kwamba wataiondoa miungu migeni sasa, naye akasema sawa, kwa kuwa mmekubali, tumekubaliana kwamba mtaondoa hiyo miungu migeni. Alichokifanya, akatengeneza agano nao upya. Baada ya wao kukiri moja kwa moja, akatengeneza agano nao upya sasa. Na kwamba kwa kuwa mmekubali, wacha tutengeneze agano jipya ambalo litatuunganisha sisi na Mungu. Tumeiacha miungu migeni, tumeamua kumfuata Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Mwanadamu ni mwanadamu tu, walikubali kwa moyo au tuseme walikubali kwa kinywa, lakini mioyo yao ikawa bado iko mbali na Mungu. Walichokuwa wamekiamua kilikuwa sahihi zaidi. Ndio maana tunaona baada ya Yoshua kufanya maagano upya, baada kizazi kinakuja kingine na kingine kinakuja, wana wa Israeli wanaanguka. Ile miungu migeni ambayo aliwaambia waitoe, wakairudisha tena. Ndio akili ya mwanadamu iko hivyo. Ni vyepesi sana kukiri, ni vyepesi sana kusema nitafanya hivi, lakini kuingia sasa katika matendo inakuwa kazi sana. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Wangapi mna kipaimara? Wangapi mna kipaimara? Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Huwa kuna swali wanauliza hivi, huwa wanauliza ya kwamba mtazipinga kazi zote za shetani, huwa mnasemaje?
Ndiyo nitafanya kwa msaada wa Mungu.
Huwa wanasema ndio nitafanya kwa msaada wa Mungu, lakini wengine wanasema nimezikataa zote, si ndio hivyo? Anasema umezikataa anasa zote za dunia na fahari yote. Huwa tunasema ninazikataa zote, si ndio hivyo? Au huwa tunasema hivyo, nazikataa. Ni rahisi sana kukiri, lakini ni kweli umezikataa zote. Bwana Yesu asifiwe. Ni kweli umezikataa zote, umezikataa zote.
Amina.
Kwa hiyo kwa jibu jepesi, wote wanaofanya dhambi ni wale wasioimarishwa, ambao hawana kipaimara. Hapana, si ndio? Kwa hiyo kuna wakati mwingine tunakiri kwa kinywa, ila moyo baadaye tunageuka, tunaanguka, si ndio? Tunaruhusu miungu migeni. Kwa hiyo Waisraeli wao ilikuwa nyepesi sana, tumeiacha. Na Yoshua yeye akaridhika kwamba ni kweli hao watu wameacha, akatengeneza agano upya. Lakini siku zinaenda, siku ya kwanza, siku ya pili, watu wanasema hamna bwana. Kama ni hivi, mbona naona kama Mungu amechelewa? Hatuwezi tukatengeneza sanamu hapa tukajaribu kuiomba, labda msaada ukaja. Ndio mambo ambayo waligeuka. Ile miungu yote migeni tu wakaingiza moyoni. Ndivyo tulivyo hata wanadamu wa sasa. Tumekwisha kukiri Yesu ni Bwana na Mwokozi wa maisha yetu, lakini kuna miungu migeni mingine ambayo tunaiweka. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Labda nikueleze tu, tuko vijana hapa au kuna mzee?
Kuna mzee yuko hapa? Hakuna mzee. Tatizo ambalo huwa linawatesa sana vijana ni swala gani? Nini? Tamaa. Mwingine amesema tamaa, mwingine uzinzi, mwingine ujana. Ndio mambo ambayo huwa yanawasumbua nini? Mbona mnajibu wachache? Bwana Yesu asifiwe. Ndio miungu migeni tunayoizungumza. Wakati unaombewa Roho Mtakatifu ashuke kwako na askofu alifanya kazi sana na alitoka mbali, mkafanya agano ya kwamba nitamtumikia Mungu, nitakataa anasa, yani nitakataa anasa zote za dunia, nitampata Mungu. Lakini baada ya askofu kutoka, hakini ni siku ile ile ulianza kidogo, ngoja nijaribu, ulianza. Bwana Yesu asifiwe. Ndio miungu migeni tunayo izungumzia. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Israeli wameenda baadaye mpaka Mungu anafika sehemu anajiuliza, hivi taifa nililoliumba mnataka mshindane na mimi? Yaani mimi nimewatengeneza halafu mnataka mshindane na mimi? Mungu anajiuliza, anafika sehemu hiyo anajiuliza, na nafikiri hata kama wewe ungekuwa Mungu ungejiuliza, watoto hawa niliwaumba, lakini kunijua hawanijui. Ungejiuliza swali la namna hiyo. Funua Isaya sura ya kwanza. Funua Isaya sura ya kwanza. Kitabu cha nabii Isaya sura ya kwanza, pale mwanzo tutasoma kifungu cha pili. Isaya sura ya kwanza kifungu cha pili. Biblia inasema, ni Mungu anasema ya kwamba sikia enyi mbingu, tega sikio enyi nchi, kwa maana Bwana amenena, nimewalisha watoto na kuwalea, nao wameniasi. Ng'ombe amjua bwana wake, na punda ajua kibanda cha bwana wake, bali Israeli hajui, watu wangu hawafikiri. Sikieni enyi mbingu, tega sikio enyi nchi, kwa maana Bwana amenena, nimewalisha watoto na kuwalea, nao wameniasi. Ng'ombe amjua bwana wake, na punda ajua kibanda cha bwana wake, bali Israeli hajui, watu wangu hawafikiri. Ole wake taifa lenye dhambi, watu waliochukua mizigo wa uovu, wazao wa watenda mabaya, watoto wanaoharibu, wamemwacha Bwana, wamemdharau yeye aliye mtakatifu wa Israeli, wamefarakana naye na kurudi nyuma. Mbona mnataka kupigwa hata sasa, hata kuzidi kuasi? Kichwa chote ni kigonjwa, moyo wote umezimia, toka wayo wa mguu hadi kichwani, hamna uzima ndani yake, bali jeraha na mchubuko na vidonda vyatoka usaha, havikufungwa, havikusongwa, havikulaanishwa kwa mafuta. Nchi yenu ni ukiwa, miji yenu imeteketezwa kwa moto, nchi yenu wageni wamelisi macho yenu, nayo ni ukiwa, kama kwamba imeangamizwa na wageni. Na binti Sayuni wameacha kwa kibanda katika shamba la mizabibu, kama kipepo katika shamba la matango, kama mji ulionusuliwa. Kama Bwana wa majeshi asingelituachia mabaki machache sana, tungelikuwa kama Sodoma, tungelifanana na Gomora. Ni maneno ambayo Mungu alikuwa akisema na taifa la Israeli. Ukitafakari ni maneno ambayo ukitafakari kabisa, sio kwamba alikuwa anaongea kwa kufurahi. Anasema sikieni enyi mbingu, tega sikio enyi nchi, kwa maana Bwana amenena, nimewalisha watoto na kuwalea, nao wameniasi. Ng'ombe anasema mjua bwana wake, na punda akijua kibanda cha bwana wake, lakini Israeli anasema wamenisahau, watu wangu hawafikirii. Ndio wale wale ambao walifanya agano na Mungu, ndio wale wale ambao walikiri tutampata Mungu, lakini kidogo kidogo wakaanza kumwasi Mungu, mpaka sauti ya Mungu inatoka mbinguni kupitia kinywa cha nabii Isaya, kupitia Isaya. Yesu anasema, Mungu anasema ya kwamba watu nilioumba kwa mfano wangu tayari wameanza kunisahau. Yalikuwa ni maneno ya Mungu aliyokuwa akisema kwa taifa la Israeli, lakini anasema ole wenu taifa lenye dhambi, mliobeba mizigo ya uovu. Anatoa ole kwao taifa la Israeli ambalo alitengeneza na Walikiri watamfuata Mungu, lakini baadaye moja moja wakaanza kupotea katika uso wa Mungu. Yesu au Mungu aliyesema nao wakati huo ndiye yule ambaye anasema na wewe uliyetengeneza agano la Mungu, ulilichagua kundi la Mungu, litaanza kumtumikia Mungu, litakuwa Kristo. Lakini analalamika, anasema watu tumemsahau. Tumemsahau vipi? Tulikiri sisi wenyewe ya kwamba tutamtumikia Mungu. Ndio maana nimeuliza au nimesema tumjue Mungu tunayemtumikia. Ulikwisha amua ya kwamba nitamfuata Mungu. Ulikwisha kuamua ya kwamba maisha yangu yataishia mbinguni. Kwa nini sasa hutaki kuyafuata yale ambayo Mungu anataka uyafanye? Vijana mpo? Kwa nini hatutaki kuyafuata yale ambayo Mungu alitamani tuyafanye? Ndio huzuni hii Mungu anasema, ole wenu taifa lenye dhambi, watu mliobeba mizigo ya uovu. Mizigo ya uovu ni mizigo gani? Ndizo dhambi ambazo tunazifanya kila siku. Dhambi zinafanyika nyumbani, kanisani, hadi maeneo yoyote. Unaweza kuona uko salama hapa, lakini wako watu ambao wamekuja hapa kwa sababu ya dhambi. Wako watu wa namna hiyo. Haiwezekani watu huku tunaendelea na ibada, mtu anapiga kelele. Sio mzigo wa uovu huu. Wakati mwingine anatamani hawa watu wananichelewesha, kwaya iingie, wakienda hivi na mimi niende, tayari fulani anione. Sio kwamba anakuja kumsifu Mungu. Ndio mizigo ya uovu tunayoizungumzia. Tumetoka huko mbali sana. Kuna waliotoka Zeze, wametoka Kalela, wengine huko wapi. Badala ya kuja tumuone Mungu, tumekuja na mizigo ya uovu. Tunatamani ule mzigo wa dhambi tuliotoka nao kijijini kwetu tuutue hapa tena, ukabidhi mwenzako. Nimekuja peke yangu, ninatamani na mimi nirudi na binti mwingine huko, hata kama sitampeleka nimpeleke hata moyoni. Ndicho kitu ninachokitamani. Ndio mizigo ya uovu anayoizungumza. Sio wote waliokuja na simu hapa wana mpango labda wa kuwasiliana na wanyumbani au kusikia nyimbo. Wengine wamekuja wabebee namba kabinti fulani, wakienda huko wayamalize vizuri. Ndio mizigo ya uovu nayoizungumzia. Tusifurahie, nisikilizeni sana wanakwaya, mnapoimba msifurahie kushangiliwa sana mkihisi mmefanya vizuri sana. Sio wote wanaokuja kuwashangilia wanataka au wanaonesha kwamba mmefanya vizuri. Wengine wanatafuta nafasi. Nikimkuta Esther anacheza hivi nikampangusa na leso kidogo, baadaye nikampitia, inakuwa rahisi kwenda. Bwana Yesu asifiwe. Ndio huwa iko hivyo, vijana huwa wako hivyo. Kila mziki ukija ni wa kwanza. Yaani hata ule mziki unaoenda hivi, sijui kama huu wimbo mtakuwa mnaujua. Ninatembea. Mnaijua hiyo? Ninatembea kidogo kidogo nikinyatanya. Si maanake huo wimbo mtu si anatakiwa aende hivi. Ninatembea. Sasa yeye ikifunguliwa tu kidogo ndo. Sio kwamba anataka kuimba, hapana. Wengine haruki hapa kuimba, anatafuta mtu wa kumpitia. Bwana Yesu asifiwe. Ndio mizigo ya uovu tunayoizungumzia. Sio kwamba Mungu analaumu, haikuwepo. Wana wa Israeli hawana tofauti na sisi. Fanya ufanyavyo, kutuliza fujo joint mass ni shida. Tangu niko form 1 sasa hivi niko form 6. Kila joint mass viongozi wa kanda, tuliza fujo, tuliza fujo. Msitoke nje ovyo, msitoke nje ovyo. Msitumie sana simu wakati wa ibada, msitumie. Sasa mwingine anatumia kwa sababu gani? Yuko na malengo yake. Wakati mwingine hata viongozi wa matawi huwa mnawaangalia watu wenu. Huyu ni shida, hawezi kutulia, mwe mnamwacha. Bora mkacha mkiwa wawili wa amani kuliko kuja mia wa fujo, wa vurugu. Ni shida. Fanya ufanyavyo. Yaani mwingine akikaa kwenye kiti, furaha yake kama labda kwaya inaimba tu, lakini nje na kwaya ni neno la Mungu, ni huyo. Kama vile jana hakulala, ni usingizi, ni simu, amemaliza kilichomtoa manake kule. Fanya ufanyavyo, tuliza fujo, hakuna. Ni muda huu mwingine yuko huku, ni muda huyu mwingine yuko huku. Yaani ni muda, kwa mfano ni muda wa kula, lakini huwa nashangaa muda wa kula hatufanyi kosa. Muda wa kula wote tunafika mapema kula, lakini muda wa ibada sasa, mwingine amekaa kidogo tu, anaanza kidogo kidogo, anaanza kutoka pale. Unaenda wapi? Mimi ni mpishi. Mpishi. Yaani Mpishi wa dharura anatamani kutoka wapi? Kanisani. Na haendi huko sio kwa sababu kuna kitu anaenda kukifanya. Anatafuta wa kuanguka naye. Bwana Yesu asifiwe. Huwa iko hivi, huwa kuna jamii ya wanyama fulani, akizidiwa sana anatafuta wa kufa naye. Yaani akizidiwa sana anatafuta ni kitu gani ambacho nitakufa nacho wakati nakufa. Ndio hata vijana ambao hawamjui Mungu vizuri wako hivyo. Yaani anaona na mzigo mkubwa moyoni, nitautulia wapi? Anatamani bora basi nimlisishe na huyu tufe wote. Usikubali kufa na mwenzako, kila mmoja anakufa kivyake. Yaani ukisikia hata kama ni watoto mapacha hawakuzaliwa siku hii, eti hawakuzaliwa siku moja, hawakuzaliwa sekunde moja. Yaani huyu atazaliwa na huyu atatangulia, yaani huyu atatangulia na huyu mwingine atapata. Ndio maana kuna kurwa, kuna ndoto, si ndio? Vivyo hivyo kwenye kufa, hata kama mlikuwa mmepanda pikipiki wote mkafa kwa wakati mmoja, kila mmoja anakuwa na chumba chake, hiki ni cha fulani, hiki ni cha fulani, hamwekwi pamoja. Hata wewe usikubali kufa na mwenzako, kubali ufe kivyako. Yaani usikubali huyo akupitie, ufe naye. Mwingine amechoshwa na maisha, amechoshwa na dunia, shetani limekwisha kumuongoza wewe. Kwa hiyo anatafuta sasa, ngoja nije nife na nani? Na Nathan. Kwa hiyo atakuja Nathan, habari yako kwa mara ya kwanza, salama, ni salama kabisa. Ataondoka, ni siku ya kwanza au ni wakati, baadaye atarudi, kaka, habari yako, ni kwema. Ataondoka, yaani anakuwa na eti kama hajawahi kumuona. Sasa huyu si Wakasangezi, baadaye atakuja kumuuliza hivi maji wanakunywa wapi? Ila anajua ni wapi, ni Wakasangezi, maji wanakunywa wapi? Atasema hata mimi sijui. Ataondoka. Baadaye atakuja hivi sokoni ni wapi? Ila watu wamepita sokoni wanakuja wapi? Si ndio? Ataona kabisa ameshindwa. Ataanza kuuliza hivi nini? Unatumia simu? Wakati anauliza huwa unatumia simu, Nathani naye atajibu yeye huwa anatumia simu. Huwa anatumia nini? Aisee, mtumishi, huwa unatumia simu kumbe. Huwa ninatamani kuongea na watumishi. Swali lingine hilo. Nathani sasa naanza kukuna kichwa, nitafanyaje? Huwa ninapenda kuongea na yeye huwa anakuja kwa sura yako. Yaani akikukuta ni wa kucheka cheka, anaanza kucheka na wewe. Akikukuta ni wa serious, naye anakuwa sio kwamba eti atakuja ni wa kucheka cheka aje yuko serious. Akikukuta unacheka hivyo hivyo. Kwa hiyo Nathani na upole wake atakuja hivyo hivyo. Mtumishi, huwa unatumia simu? Nathani naye atasema yeye huwa anatumia. Ninatamani niwe naongea na wewe. Jamani, simaanishi kwamba kutoa namba ni vibaya, tuelewane sawa? Huwa sio vizuri pia kuishi bila kujuana. Lakini unachukua kwa malengo gani? That is all. Sawa? Yaani kuchukua simu, namba ya simu sio kosa. Unachukua kwa malengo gani? Nisije nikasema hivi baadaye mkaanza kuvutiana namba zenu. Mahusiano au maelewano kwenye kanda yakakosekana. Mwenyekiti anatamani kuongea na Wakabakwe, walishasema hakuna kuwasiliana na viacha. Ninachokizungumzia, what are you taking the phone number for? Unaichukua kwa sababu gani? Ndicho kitu ninachokizungumzia. Kwa hiyo tunapokutana hapa, tuwe tunakuwa makini. Sio kila sauti unayoisikia ni ya upendo, ni ya kukutakia amani, ni ya kukutakia furaha. Zingine ni za kukutoa kwenye mstari. Mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu, mara ya nne. Baadaye tu unajua baskeli ikiwa mpya huwa ina spidi sana, sio hivyo? Huwa ina spidi sana ikiwa mpya. Lakini kadiri na siku zinapozidi kwenda, nati zinaanza kulegea, baadaye hakabubu kweche. Mnamenye mkweche. Ndio huwa iko kama hivyo. Mara ya kwanza kijana unaambiwa, unajifanya ni mgumu sana. Mimi ni mtumishi wa Mungu. Mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu, kama mnada hivi. Baadaye unaanza kulegea tu. Nati zinaanza kupungua nguvu. Baadaye ndio unakuta tayari umekwisha kukamatika. Bwana Yesu asifiwe. Ndio uovu ambao taifa la Israeli wanakemewa kwao. Ninaomba niseme kitu ambacho kimenikwaza toka moyoni kwenu vijana. Kuna kitu ambacho sijakifurahia na sitapenda kiendelee. Ni joint mass jamani, tumekuja joint mass. Yaani ukisikia joint mass ni ibada ya pamoja, si ndio? Ni ibada ya tunatamani waliotoka kule Waliotoka huko tukutanie hapa wote tukae pamoja. Tukikaa pamoja mambo ya ibadani si yanajulikana jamani? Yaani tukikaa pamoja tunazungumza mambo ya, tunafanya mambo ya. Sasa mwingine jamani, tumekuja ibadani hapa, tukitoka tu kidogo tukachomoka. Si mnaelewa? Mnanielewa? Hamjanielewa? Mmenielewa? Nazungumzia singeli. Tumetoka tu ibadani kidogo, anawasha singeli. Ila tumesema nyumbani tunaenda wapi? Church mass is a bad habit. Ninawaambia jamani, ni tabia mbaya. Sio kwamba utoke huko, tumekuja kutafakari singeli. Hata sisi tumeziacha huko mtaani. Tumekuja hapa ibadani. It is a joint mass. Ni ibada ya pamoja. Tufanye mambo ya ibadani. Mimi nimeshangaa leo jamani. Nimeshangaa kabisa. Mtu unatoka tu ibadani kidogo yuko na singeli. Sio jamani zile wanazosema hata singeli za Yesu. Zile zingine zile zamu ya nani leo zile ndio tunazozisikia wapi? Bwana Yesu asifiwe. Sio jambo jema tunapokutanika tukae vema. Tukae vema jamani. Ukisikia joint mass, ibada ya pamoja, tuzungumze mambo ya ibadani kila sehemu, kila sehemu. Ukimwambia rafiki yako Bwana Yesu asifiwe, haujakosea, kwa sababu ni ibada ya pamoja. Hata kama tuko kanisani, tuko kwenye chakula, tumekusanyika kwa sababu ya ibada ya pamoja. Mazungumzo yetu yawe ya pamoja, ya ibada. Sio mwingine amepita kidogo matusi, amepita kidogo tusi, amepita kidogo sijui nini, kuchekeana, kushindana, ndio mambo tunayokuja kuyaonesha hapa. Sasa kwa nini usingebaki huko? Maana kama ni michezo ya kushindana iko mingi sana. Michezo ya kushindana iko mingi sana. Lakini pia viongozi, kama huwa mnafanya tafiti, watu wanaokaa nyuma joint mass zote ni wale wale. Watu waliozoea kukaa mbele siku zote ni wale wale. Kuna aina mbili za watu wanaokaa nyuma. Kuna wale ambao wanaoga kabisa, hataki mhubiri wakati anahubiri, acha mtolee mfano. Ni aina ya kwanza ya watu wanaokaa nyuma. Lakini kuna aina ya pili ya watu ambao yani hawezi kutulia kabisa. Kwa akikaa mbele ni vurugu madhabahuni, anakaa wapi? At the back. Ndio watu wenu. Mwa wakati mwingine mnafanya kuwabadilisha. Kwa mfano akikaa hivi, hawa wanaenda kule, wale wanakuja, mtamudu kutuliza fujo. Lakini wale wasumbufu wote, wale wanaochachi muda wa ibada wanafikia nyuma, kule nyuma. Ndio na baraka zinawaacha hivyo hivyo. Mungu akija kubariki mbele kwanza, baada hapo ndio iko hivyo. Kwa sababu walioko hapa wote mara nyingi ni wale watulivu ambao wanataka kuendana na nini? Na muktadha unaoendelea. Wengi wa nyuma, si wahukumu, wako wengine ambao ndio hivyo hawapendi kukaa huku, wanaogopa kutolewa mifano na nini. Lakini kwa nini uogope ukiwa kanisani? Kati ya maeneo ambayo ninajiamini siku zote ninakaa kwa amani ni wapi? Kanisani. Lakini wewe kwa nini uogope kukaa kanisani? Kila siku ni vurugu. Unajua maana ya joint mass? Unajua maana ya ibada ya pamoja? Au unakusanyika tu kama mazoea? Huenda leo ungeenda huko nyumbani ukakaa huko ukasoma, definition zingeingia nyingi sana na ukafaulu mtihani, lakini unakuja kupoteza muda wako hapo. Does it make sense? Inaingia akilini? Haingii akilini. Bora ungebaki huko ukatulia, sio kuja hapa kupoteza muda. Unapoteza muda ili weje sasa? Wakati huu labda ungekuwa unakula na mama huko, unalala, unaangalia video, ingekuwa vyema. Lakini kupoteza muda wako tu kufika hapa na kufanya mambo yasiyoeleweka, ndio mambo gani? Mjue Mungu unayemtumikia. Nimeitwa nimtumikie Mungu na nimtumikie kweli niliyemchagua. Kama Joshua alivyowaambia, hata mimi sikulazimishi. Lakini ninayosema haya, hauna mpango kabisa. Hauna mpango wa kumpata huyu Mungu ninayemzungumzia. Ila kwa yule ambaye amemchagua sasa, haya lazima uyaishi. Lazima uachane na anasa za ujanani. Lazima uache. Yaani kuna wakati mwingine mwili unakulazimisha. Unamwambia mwili wangu, mwili wangu, nimemchagua Mungu, nitakupitia baadaye. Yaani kuna wakati mwingine bali unaongea na roho tu. Mwili ukikulazimisha kufanya hivi unazuia. Ukikulazimisha kufanya hivi unazuia. Mpaka unajikuta siku Siku ya pili imeisha, siku ya tatu nazidi kusonga. Hatuna muda wa kutosha. Tungekuwa tuna siku za kutosha ningewafundisha. Huwa kuna namna vijana tunashindwa kujua uhusiano mzuri ambao tunaweza tukautengeneza ukazaa matunda kuliko kukaa bila uhusiano kabisa, yani uhusiano wa kawaida mzuri ambao unaweza kukuletea shida. Sema siku zetu ndio hivyo, hazitoshi. Bwana Yesu asifiwe. Ningekufunza, lakini ninachotaka kukisema, hebu tuepuke mambo yote mabaya tuwapo vijana. Leo hii ningesema niingie kwenye mambo mabaya, nisingefika kidato cha sita. Nisingefika. Kuna wengi ambao tulianza nao, wengi waliishia jela, wakaacha hawakumaliza shule. Wengine D, sio? Wengine wakawa wamebeba ujauzito, hawakuendelea na shule. Wengine hawakubeba ujauzito, lakini mambo ya dunia yakawalemea, wakaacha. Hata wewe nakushauri ushike mwili wako. Kuna mahali utafika, huo mwili utauachia hadi utasahau kama ni mwili. Kuna wakati, ndio maana hata Biblia inasema kila jambo lina wakati wake. Ushikilie mwili, japo huwa ni shida, ni tatizo, kwa sababu shetani anapigana na huu mwili, lakini ukimshirikisha Mungu, kwa kuwa ana nguvu kuliko shetani, kidogo kidogo unajikuta unafaulu, unafaulu, unafaulu hadi unahama kipindi hicho. Siku ya kwanza utaona ni ngumu. Ninajua kumwambia yule uliyekuwa unamwita dia, natamani tuache, ni kazi. Na niongezea na jina lingine. Yule uliyekuwa unamwita sweet, kumwambia tuache, ninajua ni kazi, lakini ukiamua moyoni imeweze. Ninajua ni kazi. Hayamkini yuko hapa hapa na yeye anakusikia, ninakusaidia kukwambia. Ukimwambia hata shangaa, unamwambia niko busy kwanza na nani? Na Mungu nitakupitia baadaye. Hebu tusubiri kwanza tufanye yaliyotuleta duniani. Baada ya hapo naye asijifanye ni mgumu. Ninajua wengine wako hapa hapa. Wavulana hamko hapo? Sio wapo, sema tupo, wewe haupo. Wavulana hampo. Usiposema nipo usiseme. Wavulana hampo. Kama hutaki kusema nipo usiseme wapo. Wavulana mpo? Ah, nipo, sawa. Kwa hiyo nawaambia jamani, muache dada zetu wasome kwanza. Dada zangu mpo? Muache kaka zangu wasome. Kila kitu kitafanyika huko juu, hata msijali, sawa? Msijali, huko mbele kila kitu kita. Baada ya kila kitu kuna wakati wetu utaingia na sisi tutaendelea. Ndio kitu ninachokizungumzia. Tusiruhusu shetani akatutumia tuwapo katika kipindi kama hiki. Maana ninajua shetani akikutumia sasa hivi, lengo lake ni uache shule, usifanikiwe, usiwaendeleze wazazi, usiliendeleze taifa, usiliendeleze kanisa. Ndicho kitu shetani atakifanya sasa hivi. Ndicho kitu atakachokitafuta. Sio kwamba atatafuta jambo lingine. Anatafuta tu uanguke, upoteze ndoto zako, hata sasa kumtumikia Mungu, baada hapo uishie maisha mabaya. Ndicho kitu anachokitafuta. Kwa Biblia inaposhauri tuache mambo mabaya, ina maana. Ndio maana inaupenda Daudi anasema Zaburi 119:9, jinsi gani kijana aisafishe njia yake ni kwa kutii akilifuata. Tutii tufuate neno la Mungu tufike wapi? Yaani ndilo hilo tu, yaani ni jambo jepesi. Tuache matendo mabaya tufike wapi? Basi jamani, huwa ni tatizo kubwa sana mahusiano kwa wavulana, wasichana. Ndicho kitu ambacho it is a preach of the school. Yaani ni mambo ambayo yanahubiriwa tu shuleni. Ndio mambo kama haya. Ukisikia mtu anasema tuache dhambi, tuache dhambi, kwa vijana hasa analenga jambo hili. Kwa nini liweke sawa? Tukae katika mipango ambayo ni mizuri ya Mungu. Wako wengi ambao wamekwisha kujivuruga na wamekwisha kujichafua, na ni vigumu wakati mwingine, yaani ni shida sana kutoka huko, kwa sababu umekwisha kushikiliwa moyo. Hata kama mhubiri angesema vipi, inakuwa shida. Angetangaza vipi, wakimwita mtu aje atubu hapa au aombe msamaha, msaada kwa Mungu, sio vyepesi sana. Amekwisha kutekwa na anahisi nikijitokeza watu watanisema vibaya, wataniona vibaya, lakini utakuwa umeponywa, kwa sababu Mungu amesema kuna ole kwa ajili yako. Kuna ole ambayo itakuja kwa sababu yako. Ukisikia ole, manake ni kuna kitu kibaya ambacho kitakupata kwa sababu ya nguvu mbaya unayoiendeleza, ndio ole. Sasa umekwisha kuambiwa kuna ole, acha. Bado unasema hapana. Hapana nini? Kama ulikuwa umekwisha kuzoewa, unapewa matumizi, Wazazi bado unao, hata kama hauna, unao uwezo wa kuishi maisha magumu. Huko mbele baadaye utafanikiwa ukaishi maisha mazuri. Sasa wewe unakawiaje kuja kwa Mungu? Mtakaposikia sauti, msifanye mioyo yenu kuwa migumu. Ndio maneno ambayo alikuwa Mungu anawaambia wana wa Israeli. Utakaposikia sauti ikikuita, toka hapa, toka kweli, uje kwa nani? Kwa Mungu. Vijana wengi tuna mambo ya kushangaza sana sana. Yaani kumkuta kijana kwenye simu yake ni flavor tu, ni kitu cha kawaida. Ni kitu cha kawaida sana. Sasa tunaenda mbingu gani jamani? Unamshabikia mtu ambaye hamjui Mungu, ninazungumzia Bongo Flava. Unamshabikia mtu ambaye hamjui Mungu. Sasa atakupeleka wapi? Humu wanavyoviimba kwanza ni matusi, havieleweki, ni mambo tu ya dunia. Huyu amechoka na maisha, baadaye anaenda kumtukana mwenzake na huyu anarudisha huyu. Ndio mambo ambayo tunasikia. Wengine tunaambia tunakuja kujichochea mambo hayafai, sitakuacha, sijui nini, wewe ni namba moja, sijui nini. Namba moja wapi? Namba moja mpaka anazidi Mungu hapo. Ndio mambo ambayo tunasikia. Mambo gani vijana tunayoyafanya? Mnajua kama sisi ni kanisa la kesho. Kwa hiyo kama ni kanisa la kesho, itafika sehemu sasa mtu amejiamulia kwa fundi mitambo, niwekee wimbo nifanye nicheze yale yale, wewe ni namba moja, wewe sijui nikikuona sijui inakuaje, mwingine sijui inakuwa kipofu, kipofu kipofu tena, yaani kipofu kiaje, sijui nikilala una muota wapi wewe, una hazubugali kuchakula tuundi ubugali. Ukitengeneza akili yako nataka iwe hivi, inakuwa hivyo hivyo. Yaani kile kitu unachokiwaza sana ndicho baadaye kinakuja kutokea. Bwana Yesu asifiwe. Mengine msiwe mnadanganywa. Hivi jamani, kuna wanaosoma physics? Kuna wanaosoma physics? Wanaosoma physics namna hii. Kuna sijui kama wa form 3 hapa kuna topic fulani inayohusiana na vio, si mnaijua? Au form 4 kabisa mambo ya practical mshafanya. Wakati tunapima kwenye kioo, tukipima kwenye kioo, kile kitu kinachokuwa huku mbele si ndio kinachoonekana ndani? Lakini kuna theory ya mapenzi yenyewe inasema kwamba nikikuangalia kwenye glasi, mimi yani nikiangalia kwenye glasi ninakuona nani? Lakini macho yana sifa kama ya kioo, ukitupia manake jicho huku na uliona na jicho humo humo. Lakini sheria yao inasema kwamba nikiangalia na kuona wewe, upuuzi. Yaani akikwambia ninakuona kama wewe, maana yake anamaanisha sura yako inafanana na, kama mnafanana hapo sawa, naelewa. Lakini kama hamfanani, unaangaliaje kwenye macho unamuona mwingine? Unaangaliaje kwenye macho unamuona mwingine? Yaani inawezekanaje? Mbadilike kabisa. Yaani usidanganywe, usikubali maneno madogo madogo haya. Oh, sijui ukiniacha nitajinyonga. Yaani akikwambia ukiniacha nitajinyonga, msaidie, nunua kamba, mpe hii hapa. Nataka niamini kweli uko serious. Ukijinyonga ukafika katikati, mimi nitakata kamba na nitakuwa wako milele. Mwambie hivyo. Uone kama atafanya. Nitajinyonga, utajinyonga wapi? Ujinyonge wakati unatamani mbaazi ziive ule uendelee. Utajinyonga, utajinyongea nini? Hebu msaidie tu, tafuta kamba. Tafuta kamba. Hii hapo. Yaani mtu anakudanganya waziwazi. Oh, sasa hivi unisemeshi, nimeanza kukonda. Haleluya. Yeah. Ntemba zile ze muntu yonde. Inawezekana. Ni kipindi cha mavuno eti mtu akonde. Haiwezekani. Hapo bado ukishaambiwa hivyo sasa unaona ila kwa kweli niwe na moyo wa kibinadamu. Mwenzangu asikonde, asikonde wapi? Wewe sema unataka moyo gani wa huruma? Tusikilizane. Yaani maneno haya ni kama ni ya kuchesha fulani hivi. But what I'm speaking I'm serious. Ninachokisema niko serious sana. Ni tatizo ambalo linatukumba sana. Ukitafakari ndio maana hatuendelei. Kwenye kwaya hatuendelei, wapi hatuendelei? Ni mambo madogo madogo kama haya. Mwenyekiti wa kwaya, sauti ya pili.
Amempata mtu. Sasa kama amempata mtu huyo, baadaye wa sauti ya pili anaona kuna mwingine, ni kama anataka kumnyemelea mwenyekiti wa nini wa kwaya. Kila siku ni visa. Wewe unapendelea, ukichagua unachagua fulani, ukichagua unafanya nini, ndio hayo yanayozunguka. Haya ni kama madogo, lakini yanavuruga kwaya, yanavuruga kanisa, yanavuruga nini, waumini kwa waumini, vijana kwa vijana, nini kwa nini, ni humo humo, twanga tuende. Baadaye kinachozuka ni migogoro, kanisa haliendelei kwa sababu ya kitu kidogo sana, just relationship, mahusiano tu, kitu kidogo kinazua matatizo, na kimezua matatizo sio kanisani tu, hata huko nje. Ni rahisi sana kukuta mwanaume ana upanga, anampata mwanaume mwenzake, umepitia mke wangu. Ni kwa sababu ya mambo kama haya haya. Kwa nini usisubiri bahati yako huko mbele ukaishi maisha ya amani kuliko kuendeleza mambo ya kipuuzi? Simama. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amina, amina.
Ninajua ni sio jambo jepesi sana, sio jambo jepesi sana kuamua kuyaacha haya ninayoyasema. Nimezungumzia mambo mengi, nimesemea vijana jinsi ambavyo hatueleweki, tuna mambo ya kushangaza. Badala ya kuweka jumbe hadi kwenye simu zinazotuhubiria, ni mwendo wa singeli, ni mwendo wa taarab, ni mwendo sijui wa nini, wa mapiano, sio ndio? Mambo ambayo yanafanyika sasa. Ni vitu gani tunavyovitengeneza? Yaani mjue sisi ndio kanisa la kesho. Tunapojaribu kufanya vitu vya namna hii, kanisa la kesho halitakuwa linaloeleweka. Bwana Yesu asifiwe. Ndicho kitu ninachokizungumzia. Kanisa la sasa ni vigumu sana, ni vigumu sana kuacha. Ninajua, hata mimi ninajua, lakini Mungu achukue utukufu wake tu. Wakati mwingine huenda upo unatamani kuiacha tabia fulani mbaya, lakini hauwezi. Ninatamani niombe na wewe. Funika macho yako kila mmoja ulipo. Ninatamani niombe na wewe. Wakati mwingine una shida fulani hauwezi kuiacha. Una dhambi fulani, sio lazima dhambi zifanane. Una tatizo ambalo linakutatiza, linakunyemelea kama kijana. Unatamani uiache lakini hauwezi. Umejaribu, haiwezekani. Umeamua leo ufute bongo flava, rafiki yako baadaye anakuwekea nyingine. Umeamua leo ufanye hivi, baadaye inakuwa hivi. Ndiwe mtu ninayekutamani. Hebu tafakari akilini kwako. Nipite mbele nipone au nibaki huku niendelee na ugonjwa? Lakini Mungu anasema, sikia enyi Israeli, kwa maana Bwana amenena, nimewalisha watoto na kuwalea nao wameniasi. Anasema ng'ombe amjua bwana wake na punda ajua kibanda cha bwana wake, lakini Israeli hawanijui mimi. Anasema ole wenu taifa lenye dhambi, mliobeba mizigo ya uovu. Kuna wale kwa ajili yako, kuna wale kwa ajili yako. Ninakupa nafasi tu, ninakupa nafasi. Hakuna atakaye kucheka, hakuna atakaye kudharau, kwa kuwa utakuwa umepona. Umetoka mbali sana, usirudi bure. Nafasi iko wazi. Usitazame jirani yako, fumba macho. Nane na mema damu ya Yesu inanena mema, damu yenye nguvu inanena mema, damu ya Yesu ina, damu ya Yesu inanena mema, damu ya Yesu inanena mema, damu yenye nguvu inanena mema, damu ya Uharibikiwe. Damu ya Yesu inanena mema. Damu ya Yesu inanena mema. Damu inanena mema. Inanena mema. Chukua utakatifu wako Bwana, heshima na adhama vibaki kwako. Oh, asante Yesu, asante Yesu, asante Yesu, asante, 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 asante kwa kanisa lako, asante kwa kanisa lako, asante kwa vijana wako, asante, asante.
Asante Yesu kwa sababu tunaliinua jina lako lihimidiwe mfalme. Tunaamini Yesu mfalme wa watu watoto wako wakitubu mfalme.
Unatamani popote ulipo, kama ninatamani Mungu anipe ulinzi katika ujana wangu, pita mbele.
Ng'ombe mjua lakini huna hatua Yesu
Unatamani Mungu anipe ulinzi katika ujana wangu, hayamkini niko sawa, hayamkini niko sawa, lakini ninatamani Mungu anipe ulinzi zaidi.
lakini Israeli mfalme wa amani, achilia neema yako Yesu Kristo katikati yao, achilia baraka zako Yesu Kristo.
Pita mbele, pita mbele usaidiwe, pita mbele usaidiwe, pita mbele usaidiwe. Hayamkini unatamani uwe sawa, maisha yako yako sawa sana, au unatamani usimame zaidi, pita mbele,
Na Yesu tunakuomba Nazareti na kuonekana achilia wako uzima Yesu Kristo mfalme wao.
pita mbele. Unatamani usaidiwe, nimesimama, ila ninatamani nizidi kusimama, pita mbele.
Asante Yesu, asante Yesu, asante Yesu mfalme, asante Yesu kwa sababu ni
Oh, uchukue utakatifu wako. Oh, uchukue utukufu wako.
wa Mungu, zihirika wenyewe, zihirika mfalme wa amani.
Uchukue utukufu wako. Uchukue utukufu wako. Uchukue utukufu wako. Uchukue utukufu wako.
Asante Yesu mfalme, kwa sababu unaweza.
Uchukue utukufu wako. Ah! Uchukue utukufu wako.
Himidiwe mfalme wa amani.
Uchukue utukufu wako. Uchukue utukufu wako. Uchukue utukufu wako. Uchukue utukufu wako. Uchukue utukufu wako.
Asante Yesu, asante Yesu,
Uchukue utukufu wako Bwana. Uchukue utukufu wako. Take your glory. Mbele yako Bwana, wako watu vijana wako ambao wanatamani kusimama, wakawa imara, wakawa thabiti, wamelisikia neno lako, wanatamani kutukuka, wanatamani kupanda na kukaa zaidi katika pendo lako, maana peke yao hawawezi, maana peke yao hawatoshi.
asante Yesu. Yesu, inawezekana Yesu, inawezekana Yesu anakuja. Asante Yesu kwa
Wako hapa Yesu, wanatamani ukawaguse.
asante Yesu kwa sababu unaweza. Mungu mbele zako wako changamoto la kwako mfalme wa amani.
Damu yako ikanene mema, ikanene mema kwa ajili yao.
Zipo changamoto mbalimbali Yesu ambazo zinaweza kuwapata.
Wakashuke malaika kwanza, wakafanya sasa kwa kanisa lako katika jina la Yesu.
Asante Yesu, wewe unafanya research ndani yako. Mungu kafanya research ndani yako mfalme wa amani.
Tumekizi,
Tunaamini jina lako Yesu Kristo linaweza.
tumekizi.
Tunaamini Yesu linaweza jina lako.
Utanipata kwa maneno haya, utanipata kwa maneno haya.
Asante Yesu.
Unaweza ukasema, Bwana Yesu, Bwana Yesu, mimi ni kijana wako, nilikuchagua tangu zamani ili mimi nibaki kuwa wako, wewe ubaki kuwa wangu, na tayari mimi ni kijana. Ziko tamaa nyingi ambazo zinaniandama, yako mambo mengi ambayo yananisonga. Nimesimama lakini ninatamani kusimama zaidi. Niko hapa ninatamani kupanda viwango zaidi. Niko hapa lakini ninatamani kupanda juu. Hapa nilipo hapatoshi, maana shetani ananitafuta kila wakati.
Hapa nilipo na shetani
Kwa jinsi gani aniangusha nipoteze, kwa jinsi gani nipoteze malengo yangu,
kwa jinsi gani kwa jinsi gani nipoteze malengo yangu, nipoteze
ili nipoteze masomo yangu, ndoto zangu zikaharibiwe.
ndoto zangu zikaharibiwe, lakini nakuita Yesu ukafanye kuwa Bwana msaada
Lakini ninakuita Yesu, ukafanyike kuwa Bwana wangu, msaada juu ya maisha yangu, tegemeo juu ya kila kitu changu. Ukawe mbele yangu Yesu, ukawe nyuma yangu, kaa pembeni yangu Yesu, tawala fikra na fahamu zangu, tawala kila kitu changu Yesu.
mbele yangu Yesu, ukawe mbele yangu Yesu.
Oh, unaweza ukaendelea kumwomba Mungu wako. Yesu, tusije kutaka.
Asante Yesu mfalme wa
Shetani anatutafuta kila wakati, atuangushe Yesu, atuangushe Bwana.
Yesu anapita Yesu kuangusha watumishi wako na Mungu akwama katika mambo mbalimbali, lakini Yesu niko mbele zako
Yesu, naamini maneno yako.
Asante Yesu Kristo. Mungu, tunakuomba wapokee Yesu. Wamekubali kuwekea makosa yao, wamekubali kwamba wenyewe ni wakosefu ya Mungu. Naombea msamaha Yesu. Mungu, kama kuna roho yoyote ambayo imewashika kwa jina la Yesu Kristo, mfalme wa amani, Mungu nakuomba kapite, nakuomba Yesu kapite katikati yao, ukawatendee sawasawa na mahitaji yao. Kila mmoja amekuja mbele zako Yesu Kristo, akijua ipo sehemu mbalimbali Yesu mfalme wa amani, ambaye inamkwaza katika maisha yake, ambaye inamkwaza katika maisha yake Yesu, lakini wewe ndiye Mungu ambaye unasimama kama msingi kusimamisha kilicho chema, mfalme wa amani. Asante Yesu. Hayuko kama Mungu tunakuomba.
Aliyekubali akatupa wasituke.
Asante.
Waliponyamaza kimya, waliponyamaza kimya, nyamaza kimya, Yesu anapokea sala yako. Yuko tayari kukusaidia kwa sala. Yesu yuko tayari kukupokea sasa. Uliko na tunamshangilia Bwana. Mshangilie Mungu. Mshangilie Bwana. Mshangilie Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Uliyefika hapa, amini Mungu atakusikia. Utasimama hakika. Cha msingi, zidi kuamini juu ya kile ulichokipokea. Ulipokea kwamba natakiwa nikae hivi, kaa hivi. Ulipokea kwamba nataka niishie hivi, ishi hivyo hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Mungu awabariki sana mliojitoa kwa ajili ya kufika hapa, na mnaweza mkarudi. Jesus, Jesus. Mungu awabariki nyote mlionisikiliza. Karibuni sana kesho.